Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na binti yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Kajala Masanja ameweza kuposti picha akiwa Arusha Town, yeye pamoja na binti yake, na watu hapo kwenye comments wanakuja wanamwambia kwamba jamani, wewe mwanamke wewe, ndo maana mnaitoga nyinyi wadangaji, jinsi tu mnavyojiweka, jinsi ambavyo Mange Kimambi alielezea kwamba Kajala alikuwa anatoka na wanaume, lakini wale wanaume, yani kwa mfano ipo na wewe, tuongee, alipokuwa na Harmonize alikuwa anamtuma Paula kwenda kwa wanaume wake wengine, na simu zilikuwa zinapigwa kupitia kwa Paula. Alafu Paula akaja anamwambia mama, yule mwanaume wa hivi na hivi amesema leo uende, kwa sababu anajua kwamba mimi muda mwingi nipo na Harmonize. Sasa Harmonize akishika simu yangu, wale wanaume kwa wanapiga simu kwangu, mwanaume atakuwa anachukia. Kwa hiyo wanapiga simu kupitia namba ya Paula, wanatoa maagizo. Sasa na hapa kwenye picha kuna watu wanakuja kama jamani, kweli tumeamini wewe ndio umemfundisha mwanao tabia za kipumbafu. Unamwachaje mtoto anakuwa anatembea tumbo liko wazi? Lakini asiwe ashakuwa mtu mzima, miaka 21, anafanya kitu ambacho anataka kufanya mwenyewe Paula, si mpaka aelekezwe fanya hiki pitia huku. Ameshakuwa mtu mzima, ndio maana hayo mambo anayafanya bila wasiwasi yoyote. Sasa Kajala alikuja kuposti picha safi tu akiwa amependeza, akasema kwamba Arusha we are in town, Olema move a premier. Walikuwa wameenda kwa mwanadada Irene Uwoya, ambapo alikuwa ameenda, alikuwa na shughuli yake, wakienda kuwatch movie yake ambayo wanaenda kutoa muda si mrefu. Na huyo akasema kwamba vyuma hivyo vimetua Arusha, lazima cheche ziwake. Wasema mama ni mdangaji, mtoto ni mdangaji, kuda the deck. Wamekutana sasa kwenda kuwadangia. Wasema kabisa ungefocus na kilimo au na wewe unataka kuwa mdangaji, maana mwanaume na mambo kama haya haipendezi. Wasema mdangaji ni mama yako aliyekuzaa ukazaliwa wewe, maskini mpumbafu wewe. Unamwambiaje mwanamke ni mdangaji wakati ana maisha yake? Kwa hiyo kukaa hivyo tu tayari ameshakuwa mdangaji. Wasi kwamba huyu ni mdangaji, tazama tu wote walivyojiweka, vitovu viko nje wote, mama na mtoto wote ni wadangaji. Yaani hapa hakuna cha kumtetea wala nini. Wasema mdangaji ni wewe na familia yako na ukoo wako wote. Aise, watu hapa wanatukanana kweli kweli. Wasi kwamba wadangaji wawili, mama na mtoto, katika moja na mbili, wakienda kutafuta mabwana. Wasema huna adabu hata kidogo, hata subira ya mdomo wako umekosa. Utamwitaje mwanamke mdangaji wakati we mwenyewe unaishi maisha yako? Mpuzi wewe. Jamani wanatukanana kweli kweli. Naona hapa wanaomtetea Kajala sivyo nimeshakuwa ni wengi kweli kweli, kwa sababu ukiona watu wanakuja kukudefense basi ujue wanakupenda pia. Mama kitovu nje, mtoto pia kitovu nje. Hawa kwa kweli hawa kama Zamaradi tu jamani. Yaani akili zao za kipumbafu. Kwani yeye Zamaradi sasa akawaje? Wasi kwamba jifunze kuandika vizuri. Na wewe jamani, si nimesema mama kitovu nje, na mtoto kitovu nje, siwe kama Zamaradi, hunielewi? Wasi kwamba makahaba mmekutana, mmetoboa vitovu wote, mama na mtoto, wapumbafu nyie wakubwa. Wasema tuko pamoja, tupo pamoja na Omari mpaka mmalize vichenje vyake vyote. Pesa zikiisha za Omari, ndo tutakuja kuanza kuwatukana tena. Wasema na misalaba yao hivi, kuna binti wa Kiislamu anaweza kuvaa nusu uchi akatembea na tasbihi jamani. Tena kwa kweli mwanamke mimi ananikeraga sana. Wasema Kajala na Paula nawapenda sana nyie watu. Magumu mnayopitia kutoka kwa walimwengu one day yataisha. Mungu awapiganie zaidi na wazidi hawa watu wanaohukumu kwamba nyie ni wakosefu, one day watakuja kujua nyie ni kina nani. Wasi kwamba anavyompenda Paula na mamake, kwa kweli mimi natakia maisha marefu, hata kama wakiwa wanatukanwa, ila mimi nawatakia tu naombea maisha marefu. Wasema mtoto kitovu kipo nje, lakini pia na mamake, da nyie huko ndo kupata mtoto wa bila matarajio. Wasi kwamba Olema ni lazima mama. Wasema jamani, amajio nawapendeni sana, lakini sasa hii tabia mbona sio nzuri. Wasema nasemaje? Nasemaje, malizeni muondoke, maana huko Arusha tuwahitaji.
Tabia zenu hizo za kufundisha watoto wetu tabia za ajabu hatuzitaki. Anasema muone Paula kichwani anachofanya anaiga. Bati hakuna baridi. Kikosi kazi cha UTI kimetua Arusha. Kwa lazima muonyeshe matumbo yenu jamani, ndio kupendeza huko. Mwacheni tabia za kipumbafu. Tatizo lenu kila sehemu mnapokwenda nyie ni kudanga. Mmefika airport hapo mnataka mwadangie watu wa airport. Wasa kama nasemaje? Nasemaje yani dada Frida mpaka mdogo wako anakuuliza, mdogo wangu anauliza, hasa hapo mtoto ni nani na mama ni nani? Nikicheki sana unaonekana wewe ni mdogo. Sema kila siku watu mbalimbali wanazidi kujionyesha upumbavu wao wanaofanya, halafu hata waogopi chochote. Hicho sio kitu kizuri. Wasema kama jamani Kajala, wewe ndio ulimfundisha tabia ya mtoto wako za ajabu. Je, kitu mnavyovaa sasa hivi sio vizuri. Kila siku watu mbalimbali wanapata wapenzi. Okay, matangazo wanatafuta wapenzi, karibuni kwenye hizo peji. Wasema msusi wa kujitegemea, matangazo pia. Wasema kwamba Kajala mdangaji, Kajala punguza mazoezi, yani unafanya mazoezi kama mandonga mtu kazi. Wasema kwamba jamani, kwa hiyo mnashare bwana moja, ndio maana paka na vitovu mnaviacha wazi. Wasema kwamba wewe ujue kazi yake, mimi ananiuzi sana, anavyoonyesha kitovu chake cha uzee. Mama na mwana, ma beautiful day, ongeleni sana. Akisema Kajala, umesikia ngoma mpya ya Konde Boy? Wasema kwamba Kajala jamani anamzidi mtoto wake kwa uzuri. Kajala yuko vizuri zaidi kuliko huyo mtoto wake. Malamia wakiwa ndani ya Arusha, Paula pamoja na Kajala, just goes. Wasema jamani uwe makini na Arusha, maana mnaweza kutandikwa na Masai kwa hizo nguo zenu. Wazuri wenyewe wanafurahia. Kajala pamoja na binti yake wako safi, wako vizuri mno. Wenye wivu ongeeni yote, ila mtachoka mtarara. That's the point. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani wewe comment yako hapo chini na sio, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii pia 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kabisa na zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me again, endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi ambazo daily tunakusogezea ewe mwanafamilia wa 2GETHER Online. Ciao.